Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi kipya, kikosi chenye thamani kubwa, kikosi cha timu ya soka ya Simba mara baada ya baadhi ya wachezaji kukamilisha usajili. Ifahamike kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ambao katika dirisha dogo hili kocha Pablo Franco Martin aliweza kuweka katika mipango yake na kutaka wasajiliwe katika kikosi cha Simba, na taarifa zinasema Simba tayari kuna baadhi ya wachezaji wameshamalizana nao na kinachobakia tu ni kuweka utaratibu maalum kwa ajili ya kuwatambulisha wachezaji hao, na wengine tutakwenda kuwashuhudia wakicheza katika mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanatarajia kutimua vumbi katika siku za karibuni. Sasa kuelekea katika mashindano haya, tunaona kikosi cha Simba ni kikosi ambacho kwa sasa kitakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kombe hili tunaona tayari Simba imeshapangiwa kundi D na ataenda kukutana na klabu ya soka ya RS Berkane kutokea nchini Morocco. Bila kusahau kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba itakwenda kukutana na klabu kubwa kutokea katika nchi ya Ivory Coast, na klabu hii inafahamika kwa jina la ASEC Mimosas. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club watakwenda kukutana na klabu kubwa kutokea katika nchi ya Niger, USGN. Kwa hiyo kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa sasa wanahitaji kuwa na wachezaji bora, wachezaji ambao watakwenda kupambana muda wote pale watakapopewa nafasi na kocha Pablo Franco Martin. Sasa hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakuwa kikosi tishio ambacho kitakwenda kulitetea kombe lile la ligi kuu Tanzania bara almaarufu kwa ligi ya NBC. Bila kusahau kikosi hiki kitakwenda kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika. Bila kusahau kwa upande mwingine kitakwenda kutetea kombe la Azam Federation Cup. Sasa kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Simba kwa sasa inanolewa na Mhispaniola Pablo Franco Martin. Aliweza kupendekeza baadhi ya wachezaji ambao anaona watafaa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Sasa siku ya leo tutakwenda kukutajia orodha ama kikosi cha kwanza tishio cha Simba ambacho kitatumika katika msimu wa mwaka 2022. Kwa upande mwingine kikosi hiki kitakuwa ni tishio sana kwa sababu kina thamani kubwa sana. Kwa hiyo kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba kwa jinsi mwekezaji Mohamed Dewji anawekeza fedha zake, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Fahamu golini atasimama Aishi Salum Manula. Manula ni miongoni mwa magolikipa bora ndani ya kikosi cha Simba mpaka sasa tunavyoongea, amekuwa na mafanikio makubwa na ataendelea kusalia langoni kwa kikosi kipya cha Simba cha msimu wa mwaka 2022. Kwa hiyo golini atasimama Aishi Salum Manula. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atasimama mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana katika kikosi cha Simba. Ni mchezaji ambaye ana kasi kubwa sana, ni senior player. Tukiongea senior basi ana uzoefu mkubwa, Shomari Salum Kapombe. Na namba 3 atasimama Mohamed Hussein Tshabalala aka Zimbwe. Mohamed Hussein Tshabalala ni mmoja wa wachezaji ambao wana umuhimu mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Ni mzawa na ni mchezaji ambaye ameweza kuaminika katika kikosi cha Simba. Kwa sasa wazawa kupata nafasi katika vikosi vya Simba inakuwa ngumu sana kwa sababu Simba wananunua wachezaji wengi kutoka nje, lakini Mohamed Hussein ameendelea kujiimarisha na kujitengenezea mazingira ya kupata namba katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Huku namba 4 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Onyango. Joash Onyango amekuwa sehemu ya kikosi cha Simba kutokana na uwezo mkubwa ambao ameweza kuuonyesha katika mechi ambazo amepewa na kocha Pablo Franco Martin. Na namba 5 atasimama Henock Inonga Baka Varane, moja kati ya mabeki ambao wana timing nzuri sana. Ni mbeki ambaye ana uwezo wa kucheza 1-2 ama 1-2 man na mtu, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine huo ndio ukuta wa wachezaji wanne, tukianzia Mohamed Hussein, Joash Onyango, Henock Inonga na Shomari Salum Kapombe ambao watakwenda kumlinda Aishi Salum Manula. Lakini kwa upande mwingine Simba katika kikosi kipya watakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, moja kati ya mfumo ambao unasaidia sana pale timu inapokuwa inashambulia inakuwa na wachezaji wengi, inapokuwa inazuia vile vile inakuwa na wachezaji wengi. Kwa hiyo kwa upande mwingine viungo wawili wa Simba ni kama ifuatavyo. Namba 6 atasimama Tadeo Lwanga. Kulikuwa na taarifa zikisema kwamba mchezaji Tadeo Lwanga ataachwa kutokana na majeraha, lakini nikuambie tu ni kwamba mchezaji huyu yuko fiti tayari, ameshaanza mazoezi mdogo mdogo na amerejea katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo Tadeo Lwanga atasimama namba 6 katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Na namba 8 Atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude. Uzuri wa Mkude ni mchezaji ambaye anajua kuhamisha sana mipira, ni mchezaji ambaye anajua kukaba, lakini kukaba kwake si ile tunayoiona kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Kwa hiyo Tadeo Lwanga na Mkude ndio watakaokuwa viungo wawili wa Simba ambao wataikuwa wakilinda safu ya mabeki na kuunganisha viungo wa mbele. Lakini kwa upande mwingine Simba watakuwa na viungo watatu wa mbele ambapo viungo hao ni kama ifuatavyo. Namba 7 atasimama Bernard Morrison, ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana ndani ya kikosi cha Simba kwa sasa. Ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa mastaa sana kutokana na uwezo wake mkubwa ambao ameweza kuonyesha. Kwa hiyo Bernard Morrison atasimama namba 7. Kwa hiyo Morrison akisimama namba 7, ifahamike namba 11 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Moses Phiri anakuwa ni mchezaji mpya ambaye anakuwa ni ingizo jipya katika kikosi cha Simba. Ifahamike Simba wamekamilisha usajili wa mchezaji Moses Phiri na kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba ni swala la muda tu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Moses Phiri atakwenda kusimama namba 11. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuingia na mipira ndani, ana uwezo wa kuchambua mabeki na ana kasi sana na vile vile atakuwa anaweza kuswitch yeye pamoja na wachezaji wengine. Vile vile ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Kwa hiyo ndani ya kikosi cha Simba atasimama namba 11 Moses Phiri, na namba 10 atasimama Clatous Chota Chama, the Triple C, Mwamba Lusaka. Ifahamike Simba wamekamilisha usajili wa Chama. Hii ni mara baada ya kushindwa kuendana na mazingira katika nchi ya Morocco. Bila kusahau kwa upande mwingine Chama ameshindwa kuendana na mazingira kule, vyakula, na ameshindwa kupata sapoti kutoka kwa wachezaji wenzake. Kwa hiyo Chama inavyosemekana kwamba tayari amevunja mkataba na swala la kutambulishwa Simba ni swala la muda tu, kwa sababu aliweza kumpigia simu kocha wa kikosi cha aliweza kumpigia simu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Abbas Try Again, bila kusahau Chama huyu huyu wazazi wake, ambapo tukienda kumwongelea baba yake Chama aliweza kuonana na uongozi wa Simba na kufanya mazungumzo ya Chama kurejea ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Chama atasimama namba 10. Ukiachana Chama kusimama namba 10, namba 9 huyu ni striker mpya ndani ya kikosi cha Simba ambaye taarifa zinasema kwamba amesajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo ifahamike mchezaji huyu anatokea katika klabu ya soka ya Nkana iliyopo Zambia. Anafahamika kwa jina la Alex Bazo Ngonga, na mpaka sasa tunavyoongea akiwa ametumikia klabu ya Nkana mpaka sasa amecheza mechi 9, amecheza mechi 13 na amefanikiwa kufunga mabao 9. Ni mchezaji ambaye ukiangalia score performance yake ama score average yake ni kubwa sana. Kwa hiyo kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha, Simba akaweza kumnasa Alex Bazo Ngonga kutokea katika klabu ya soka ya Nkana. Bwana, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba, ambapo wachezaji wa akiba kutakuwa na magolikipa wawili, tukienda kumwongelea Ali Salim pamoja na Beno Kakolanya. Tukienda kuongelea mabeki wa Simba ambao watakuwa benchi, kutakuwa na Gadiel Michael Mbaga, kutakuwa na Israel Patrick Mwenda, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pascal Wawa, kutakuwa na Kennedy Nyuma, kutakuwa na Erasto Edward Nyoni, na kwa upande mwingine kutakuwa na viungo hapa tukienda kuongelea Sadio Kanouté, kutakuwa na Mzamiru Yassin Selemba, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina Lalari Kamucha Chabwali atakuwa sabu, bila kumsahau Hassan Dilunga atakuwa sabu, kutakuwa na Yusuf Mwiru, Jimson Mwanuke, kutakuwa na Meddie Kagere, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu, kutakuwa na John Bocco Adebayo. Kwa upande mwingine kikosi cha Simba cha msimu mpya wa mwaka 2022 ndio kama hicho ambacho tumeweza kukutajia hapo. Kikosi cha kwanza golini atasimama Manula, huku fullback namba 2 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, 4 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Joshua Onyango, 5 ni Henoki, namba 6 ni Mkude, 7 ni Bernard Morrison, 8 ni Tadeo Lwanga, 9 atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Alex Ngonga, namba 10 ni Chama, 11 ni Moses Phiri. Bwana, kwa mkoko huo wa Simba kwa kikosi hiko, tuambie kwa upande wako unaiona Simba ikifika wapi katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika? Bwana, hebu maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.